Serikali kuhakikisha vituo vya umma vya kutolea huduma za afya kuwa na utoshelevu wa dawa ili kupunguza adha kwa wananchi kununua dawa katika maduka binafsi ya dawa nje ya kituo kwa gharama kubwa. Utoshelevu wa dawa kwa zaidi ya asilimia 85 ni kiwango ambacho kubalika na serikali, na utoshelevu huu umechangiwa na kuongezeka kwa makusanyo ya fedha kituoni kwa kipindi cha kuanzia Januari 2025 mpaka Machi 2026, ambapo fedha hizo kwa kiasi kikubwa zilitumika kulipa deni la dawa baada ya dawa ya MSD ambalo lilikuwa milioni 29 hadi kufikia Septemba 2025.
Kuwashukuruni pia wataalamu wangu mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Uyoa pamoja na timu yake kwa kazi nzuri ambayo naifanya ya kusimamia misingi ya huduma za kiafya kata ya Uyoa. Na nafikiri kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Mbunge umefika, umekuta jitihada zinaendelea za kuokoa maisha ya Watanzania na hasa wakazi wa Uyoa, na kwa sababu wewe uko kwenye kamati muhimu inayotokana na Wizara ya Afya, ndio maana ukasema hapana, uweze kufika maeneo haya kwa sababu ni sehemu ya majukumu yako.
Ombi langu kubwa ni kwamba kwanza nimpongeze daktari na timu yake ya waliopo. Nimekuja usiku na leo kwa ajili ya huduma, amepokea vizuri na huduma imeenda vizuri. Kweli niwapongeze sana. Niwapongeze sana. Kwa tu changamoto yetu ni moja. Barabara kile kipande cha kutoka pale kwenye kile kipande cha kutoka kwenda Sungwe kwa kweli tukibahatika mkakiunga hata kile kipande kwenda Uyoa. Hiki ni kituo bora sana kwetu kwa huduma.
Kwanza ni jambo ambalo tulichukue kwa moyo gani alionao. Mara moja weekend anakuja alafu anaanza kufanya kazi kuhakikisha anatembelea miradi ya wananchi wake. Hilo chukue nafasi kumpongeza sana mheshimiwa mbunge wetu, aendelee kuwa na moyo huo asije akabadilika. Mheshimiwa mbunge, hongera sana, naendelea na moyo Sana.
sana.
Kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kuwekeza fedha nyingi sana kwenye afya. Ndugu zangu, tunapozungumzia afya, tunapozungumzia maendeleo, tunapozungumzia kukua kwa uchumi wa nchi, ni lazima tuzungumzie afya za watu wenyewe. Hatuwezi kuzungumzia maendeleo kama watu afya zao hazijaboreka. Mtakuwa mashahidi, jimbo letu la Ulyankulu sasa tunavyo vituo vya afya vinavyotoa huduma ni vinne, kwa maana ya kituo cha afya cha Uyoa, kituo cha afya cha Ulyankulu, kituo cha afya cha Mwongozo, kituo cha afya cha Ilege, lakini cha tano tulikizindua mwaka jana kile cha Kashishi. Kwa mnaweza mkaona ambavyo Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi, lakini tumepata fedha milioni 250 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya cha Mgerera. Tunakwenda kuwa na vituo vya afya 6 ndani ya jimbo letu. Kwa hiyo ni vizuri tukampigia makofi mengi Mheshimiwa Rais kuona namna ambavyo amekuwa akiwekeza fedha nyingi.